Yes bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Lengo kubwa ya platform hii hapa ni kuhakikisha kwamba kila mjasiriamali ambaye anatusikiliza muda huu hapa ni kwamba tumejikita sana kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali, ikiwemo changamoto kubwa ya soko, lakini pia tunajihusisha na ufanyaji wa matangazo ya sauti kwa wajasiriamali wetu. Kwa unaposikia sauti hii hapa, kama unazalisha bidhaa ya aina yoyote, tambua kwamba umesikia sauti yenye ukombozi ndani yake, yenye kuweza kukukomboa wewe mjasiriamali popote pale ulipo Tanzania. Kwa kupitia namba yangu ya simu unaweza ukanicheki ili tuweze kushauriana mawili matatu jinsi na namna ya kuweza kufanya ili bidhaa yako iweze kuingia sokoni, au sio? Au tuweze kukutengenezea matangazo ya sauti, na tunafanya matangazo mengi sana ya sauti. Unaweza ukatembelea Instagram yetu kwa kuandika @thejinnaz platform kama inavyotokea hapo, kuweza kuona kazi zetu nyingi ambazo tulizifanya. Pole sana kwa kukuchosha kwa maneno yangu mengi sana, lakini karibu tena kwenye Business Battle tuweze kubato mawili matatu ambayo yanakuwa yametokea kwenye mitandao ya kijamii. Tunakuaga tuna vitu vingi ambavyo tunavileta hapa ili tuweze kuzungumza na wadau wetu kuhusiana na vile vitu vinavyokuwa vimetrendi kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani kabisa kwa wiki hii hapa, nadhani kitu ambacho kina trendi sana sana ni kuhusiana na jina la Zuwena na vituko vyake vingi ambavyo vimeonekana kwenye video ya Diamond Platnumz, ambayo historia ya ile video inasema kwamba Zuwena alikuwa ni mke wa kaka yake au ndugu yake na Diamond Platnumz, lakini yule mshikaji alivuta. Baada ya kuvuta, Zuwena akawa ana tabia ambazo sio nzuri. Zuwena akawa mlevi, Zuwena akawa anabadilisha wanaume jinsi anavyotaka. Kwa hiyo Diamond Platnumz anakuwa kama anaongea na blaza wake, vitu kama hivyo, lakini blaza wake ni kwamba ameshatembea zake mbele za haki. Ni story fulani ambayo amejaribu kufikisha message na vitu vingine kama hivyo, na hivyo vitu vinatokea sana sana. Unajua mziki wa message kama ndio unarudi uwanjani, kama nilivyosema kuna kipindi kilichopita, ni kwamba mziki wa message au mziki wa ujumbe ndio kama unarudi hivi. Watu wanajaribu kufanya vitu ambavyo vitaacha legacy na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu Diamond amekuwa sasa hivi anakandamiza mangoma kama hayo. Lakini Zuwena kama Zuwena, sio mara ya kwanza kusikia Zuwena kitanzania Tanzania ikiimbwa. Zuwena jina ambalo ukilisikia tu unaamini kabisa hapa tayari nimefika Afrika. Zuwena ni majina fulani ambayo yalikuwa yanapendwa sana zamani, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni nadra sana kusikia mzazi hasa wa mjini mjini akimuita mtoto wake wa kike Zuwena. Kama naongea uongo utaniambia hapo jirani yako, kama kuna mtoto mdogo anaitwa Zuwena, basi huyo mzazi atakuwa kweli anaupenda Uafrika. Lakini kiuhalisia kwamba uzungu umetuzidia nguvu kiwango ambacho hata majina yetu ya asili hatuyataki. Unamkuta Bitozi Nyangema anataka kujiita Tupaki na majina mengine mazuri mazuri ambayo yanakuwa ni ya kizungu zaidi. Lakini kwa zamani kukutana na majina kama kina Siwema, kina Zuwena, kina Jamila na mengine mengi ambayo yalikuwa yanauwakilisha Uafrika wetu, kina Chausiku na majina mengine ambayo yalikuwa yanauwakilisha Uafrika wetu, yalikuwa ni majina fulani ambayo ukilisikia watu wanakuwa wanaenjoy nalo. Lakini majina haya yalikuwa yana maana nyingi sana. Umeona bana, kuna watu waliitwa kina Chausiku kwa sababu walizaliwa usiku na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu Afrika wanaitwa kina Matatizo, lakini mwisho wa siku watu wakawa wanaona yale majina yanaumba tabia ambazo zinapelekea wale watoto wanaenda kuteseka kwenye maisha. Sasa leo tupo na jina la Zuwena. Mdau wangu hapo ulipo mtaani kwako, au kama unajua maana ya jina la Zuwena, unaweza ukatuandikia hapo chini ukatuambia bana, mimi ninavyoelewa Zuwena maana yake ni hii, na hilo jina nilikuwa nalisikia kipindi fulani sehemu fulani, au sio bana? Inakuwa inaleta vibe. Lakini leo mimi nakuambia kitu kimoja ambacho nakijua kuhusiana na jina Zuwena. Jina Zuwena kwa 81% huwa ni jina ambalo linamaanisha furaha, au sio bana? Jina Zuwena ni jina ambalo linamaanisha furaha. Yeah, ukisikia kuna mtoto anaitwa Zuwena huwa linamaanisha furaha. Lakini tabia za hawa kina Zuwena mara nyingi ukikutana na mtoto wa kike ambaye anaitwa Zuwena huwa wana tabia zao fulani. Kwanza waga ni watata kinoma kinoma noma. Yani Zuwena anaweza kukuchamba asubuhi mpaka jioni. Kama ulikuwa hujui kina Zuwena, anaweza akakuchamba asubuhi mpaka jioni. Pia Ni watu fulani ambao sio waoga kabisa, wanajiamini kuliko maelezo au lile neno lenyewe kujiamini, kina Zuwena hao. Lakini pia kina Zuwena huaga hawana desturi ya kutulia kwenye ndoa zao. Hao ni wakina Zuwena, kama alivyopita nayo Diamond Platnumz humo alivyoichapa Zuwena bana. Kina Zuwena wako hivyo, hawana tabia ya kutulia kwenye ndoa au kwenye mahusiano yao. Hao ni kina Zuwena, na hizo ni sifa ambazo mimi nazijua, na wewe unaweza ukaniambia sifa zako nyingine ambazo unazijua kuhusiana na kina Zuwena. Leo ndio jambo ambalo nataka kusikia tuna bato nalo. Hebu nitajie sifa za kina Zuwena ambazo unazijua. Jina la Zuwena, unazijua sifa gani ambazo ukizisikia unajua kabisa huyu ni Zuwena na sio mtu mwingine? Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, kwa mara nyingine tena ningependa ufanye hivyo ili kusudi tu tunakwenda sawa. Mpaka wakati mwingine tena, ciao man.